Naam, nikualike kuzuri kabisa. Twende tukaisikilize leo kitu kipya, bonge moja la hadithi ambayo na kusogezea siku ya Jumapili hii hapa tulivu kabisa. Kumbuka kwamba tumetoka kumalizana na hadithi inayokwenda kwa jina la Jawabu la Moyo, na leo na kusogezea hadithi nyingine kubwa kuliko inakwenda kwa jina la Dili Nono. Hadithi hii inatungwa na kusimuliwa na Juma Ngoma ambaye ndo huyu hapa unisikia sauti yake. Oh, damu yangu, my blood. Ikiwa ndo kwanza umeanza kunisikiliza kwa mara ya kwanza, nikwambie tu kwamba baki hapo hapo, kwa sababu mwishoni nitakwenda kutoa mawasiliano yangu na mimi na wewe basi tutaendelea kuwa pamoja katika kuwasiliana na vitu vingine kama hivyo. Cha msingi baki hapo hapo, kwa sababu hii ni bonge moja la dude ambalo nalianza siku ya leo. Okay. Dili Nono inaanza kama ifuatavyo. Nasema kwamba ulikuwa ni usiku wa saa sita, saa sita kamili za usiku ambapo Swedi anaamshwa na kengele aliyoitegesha kwenye simu yake. Ulikuwa ni muda ambao alipanga kwamba aweze kujisomea muda huo, lakini bado alikuwa anaendelea kugaagaa kitandani, kwani usingizi ulikuwa mtamu kuliko hata somo la historia ambalo ndio alikuwa amepanga alisome katika siku hii hapa. Huku huku kabla hajainuka sasa, hajatupa shuka pale kitandani, simu yake iliita. Kuangalia alikuwa ni DJ Chuma. DJ Chuma huyu hapa alikuwa anapiga simu. Oi, inakuwaje mwamba? Alipokea simu Swedi kwa mbwembwe kabisa, kwa kujua kwamba lazima kuna kitu fulani hivi mtu mzima Swedi atakuwa Chuma atakuwa anataka kumwambia. Kama kafashosti mwanangu, vipi umelala? Amna, nimeamka muda si mrefu. Nieleze mwamba. Mwanangu, kimenuka huku. Chura kama zote unaambiwa. Ebana, wapi hiyo? Aliuliza kwa usongo sana Swedi akiamka haraka haraka na kuketi kitandani sasa pale akawa anaongea na mshikaji wake hapo DJ Chuma. Hata ule muda wa kusema kwamba asome tena alikuwa hana, usingizi wote ulikuwa umeyeyuka yayo. Simu nazo ziliendelea kufumaniana huku hao walikuwa ni baadhi sasa ya marafiki zake ambao walikuwa pia unataka kumpasha habari juu ya kigodoro kilichokuwa kinaendelea katika mtaa fulani hivi wa jirani. Kulikuwa na kidude unaambiwa, kulikuwa na kibuzuki. Ajajaya, hatari sana. Basi mtu mzima Swedi alikuwa anapenda sana masuala hayo hapo ya kujirusha na nini, hasa katika disco vumbi. Basi kigodoro hicho kilikuwa kipo maeneo ya Kizuiani, nazungumzia pande fulani hivi za Mbagala Mbagala kule. Basi Fasta Swedi alikuwa yeye yani kukosa yani kile kitu ilikuwa ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu alikuwa yeye ni mtu muhimu sana kwa marafiki zake, kutokana na kwamba alikuwa na chombo, yani alikuwa na usafiri ambao ni pikipiki ya nyumbani kwao. Hivyo Jamaa walikuwa wana tabia ya kuchangia mafuta, alafu yeye anakuwa dereva, anawapakia, wanaondoka. Safari yao inakuwa inaendelea mpaka huko wanaenda kuburudika mpaka asubuhi wanakuwa wanarudi. Basi alichomoka kitandani Swedi na kuvaa nguo zake haraka haraka, kisha akanyata sasa ile ananyata taratibu ili aweze kwenda kufungua mlango wa nyumba yao bila bugdha yoyote, ni mama yake asishtuke muda huo na yeye aweze kutoweka. Kwa hiyo mshikaji alikuwa design kama anatoroka hivi. Basi wakati akiwa katika harakati sasa za kuweza kutoa pikipiki ile taratibu kabisa, mara tairi la mbele lile, ni gurudumu la mbele likawa limegonga dumu tupu la maji, ambalo hilo dumu tupu juu yake kulikuwa na sinia, yani sahani fulani hivi la bati. Basi lile dumu baada ya kuyumba sinia likashuka bwana, kwengwele kwengwele, makelele yakatokea pale. Yale makelele yaliweza kumwamsha mama yake mzazi na mtu mzima Swedi akawa amebambwa sasa pale. Swedi mwanangu, unaenda wapi usiku wote huu? Huyo alikuwa ni mama sasa, mama yake na Swedi aliuliza. Ah, mama, Henry kanipigia simu kwamba dada yake amepatwa na homa kali ghafla tu, kwa hiyo nimeona hakuna sababu ya mimi kuendelea kulala wakati kuna mtu anaumwa. Isitoshe hawana usafiri, kwa hiyo ndio Henry amenipigia tuweze kushirikiana tumpeleke hospitali. Alitunga uongo huo Swedi na kuweza kuongea haraka haraka bila hata kupepesa macho yake, kwa sababu ni mara nyingi sana yani mtu mzima Swedi alikuwa na tabia hiyo hapo ya kutoka usiku alafu anakuja kurudi majogoo na mama yake labda anapotokea ameshtuka majira fulani vya usiku, anakuja kukuta tu mlango umeegeshwa, alafu yani hata ile kusikia kwamba jamaa alitokaje anakuwa hajui kwamba alikuwa anatoroka kama alivyokuwa anataka kufanya siku hii. Huna lolote mwanangu, hivyo tayari umeshasikia kwamba kuna muziki. Yaani mwanangu wewe, hata hiyo shule ukimaliza nitamshukuru Mungu. Da, wewe naye ushaanza sasa, alisema Swedi, kisha akaendelea kutoa pikipiki ili aweze kuondoka. Ulikuwa ni muda ambao yani hakuna namna ya kumzuia, ni lazima aondoke, ni lazima asepe, ni lazima aende akajirushe. Basi nje tayari kulikuwa na marafiki zake wengi tu ambao walikuwa wanamgoja sasa waweze kuondoka wote. Kati yao walikuwa ni marafiki wanne, lakini mmoja kati yao alikuwa ni msichana ambaye anakwenda kwa jina la Rosie. Rosie ambaye alikuwa bangi mtu na hata kwao, yani nyumbani kwao walikuwa wameshamshindwa. Kilichobaki walikuwa wanasubiri tu siku moja aje kufunzwa na ulimwengu. Basi walibebana kwa mtindo wa mtungo aka mshikaki wanaita, na kuondoka huku mama Swedi sasa akibaki kuangalia tu dirishani, kwa sababu hakuwa na sauti kwa mwanaye huyo kipenzi kabisa ambaye alimlea mwenyewe tangu alipokuwa na umri wa miaka 2.
mara baada ya Mama Swedi sasa kutengana na mumewe, ambaye mume wake huyu sasa kwa taarifa tu ni kwamba katika kipindi hicho alikuwa anaishi maeneo ya Mwadui huko Shinyanga, na tayari alikuwa ameshaoa mwanamke mwingine. Katika kipindi chote cha ujana wake, mama huyo hakubahatika kupata mtoto mwingine zaidi ya Swedi. Swedi ambaye ndio huyo tunamuona, Swedi pasua kichwa, Swedi balaa, Swedi matata kwelikweli. Oh, damu yangu. My blood. Naam, sasa mara baada ya kumalizana na mpango poa kabisa wa hadithi ya Dili Nono ambayo tumeianza leo, Dili Nono. Sasa najua nini, twende moja kwa moja tukapate mpango poa kabisa wa Love Messages.